Jumatano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu. Shalom, shalom wandugu wote wapendwa. Leo nina jambo fulani ambalo nataka nikuletee wewe mpendwa. Ni jambo ambalo kusema ukweli ni jambo ambalo linahusu siku hizi za mwisho, zinahusu maisha ya kila siku, zinahusu mtazamo wa watu, maisha ya watu, jinsi wanavyoishi. Somo hili limenijia mara yani karibia mwezi na supata nitoe somo hili, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ya ibada, majukumu mengine ya huko na kule, ikawa inanichukua muda kutoa somo hili. Basi leo tuko na mafunuo ya kuhusu tabia ya wanadamu. Tabia ya wanadamu ndio mafunuo yetu leo. Lakini kabla hatujaingia katika mafunuo yetu ama somo letu, kwanza tusome katika kitabu cha Zaburi 90:12. Kitabu cha Zaburi 90:12. Kitabu cha Zaburi 90:12 kinatuambia hivi. Hata kwanza tuanze mstari wake wa 11. Yaani Zaburi 90 mstari wake wa 11 hadi 12 nasema hivi: Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tuangalie tu kuhesabu siku zetu ili tuwe na moyo wa hekima. Wanadamu wengi katika dunia hii wanaishi, unaona ni mtu mkubwa, miaka 40, miaka 50, miaka 20, 25, lakini matendo wanayoyatenda ni sawasawa na mtu wa miaka 18, sawasawa na mtu wa miaka 17. Maamuzi na njia wanazoziendea, maisha na mtazamo wanaouishi katika maisha yao, unakuta uko tofauti na miaka yao. Na kwa sababu tunaishi tofauti na kujua miaka yetu, hatuwezi tukawa na hekima katika jambo tunalolitenda. Hatuwezi tukawa haleluya rekabot, haleluya heras, haleluya Bwana. Hatuwezi tukawa na hekima hata kuwe nini, hata tuseme nini, kama hatujajua kujitambua miaka, kuhesabu miaka. Sasa Biblia ikasema kuna uwezekano wa mwanadamu kujua kutambua miaka, lakini huyu mwanadamu akiwezeshwa na Mungu kuhesabu miaka yake ya kuishi, miaka aliyokuwa nayo, ataweza kuwa na moyo wa hekima. Sasa tabia tuliyokuwa nayo ni tabia ya kuonekana ni watu wazee, ni tabia ya kuonekana ni watu wa miaka mingi, lakini moyo wa hekima haumo ndani ya hao wanaojiita wazee, ndani ya hao wanaojiita walimu, ndani ya hao wanaojiita waraisi, ndani ya hao wanaojiita wenye maarufu, wenye kuwa na umaarufu, lakini hekima haimo. Sasa tunapata moyo wa hekima wapi? Kwa Mungu, pale tunapokunja magoti kumwambia tusaidie akili ya kujua siku zetu za kuishi duniani, maana siku zetu za kuishi duniani zinahesabiwa, si ni siku chache na si nyingi.
Na kwa sababu ni siku chache na si nyingi, tunahitaji kuishi kwa hekima, kwa kutazama uso wa Yesu Kristo ili atakapokuja tuko salama. Akasema sasa, acha turudi katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 8 wa 7 anasema hivi: wapenzi na mpendane. Mstari wa 7, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kila apendaye resa karisibo kariseti raisi. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Resa reba katsris love. Haleluya, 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 haleluya wanadamu, haleluya, haleluya. Na kila apendaye amefanya nini? Amemjua Mungu. Mstari wa 8 akasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mimi nimekuwa na miaka michache katika huduma, na katika miaka michache ya katika huduma hii, niseme ni miaka miwili naelekea, nimeuona mkono wa Bwana na nimetambua Mungu ni upendo, na wala dhambi haimo ndani ya Mungu. Nimetambua Mungu ni mwenye utaratibu, na wala vurugu na fujo haimo ndani ya Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo nimeviona katika wanadamu, na ni hivi nataka tuongee sasa. Nimekuwa najiweka mimi mfano, na najiweka mimi mfano, najiweka mimi mfano, sitaki kuweka mwingine mfano kwa haya ambayo tunakwenda kuyaongea. Nimekuwa karibia miaka miwili katika huduma. Nimekutana na watu mbalimbali wa shida tofauti. Nikiwa napigiwa simu na mtu, oh, nisaidie mtumishi wa Mungu, ndoa yangu inakufa. Oh, nisaidie tufunge vifungo. Tunafunga, tunaomba, tunafikia hatua ya kulia ili Mungu atende jambo. Lakini mwisho wa siku, baada ya Mungu kutenda jambo kwa huyu mtu, huyu mtu anageuka kuwa, yani anakuona kama hujawahi kutenda chochote. Huyu mtu atoe hata shukrani ya kusema mtumishi wa Mungu, shukrani tu kuja kushukuru Mungu kwa yale tuliyoyatenda, hakuna. Badala yake anajua yeye amekuwa njanja zaidi. Huyu anapiga simu kutoka Amerika, huyu anapiga simu kutoka Ulaya, huyu anapiga simu kutoka Afrika, huyu anapiga simu kutoka Australia. Tunawatendea kazi mchana na usiku, lakini mwisho wa siku tena kurudisha tena matusi kwa Mungu, kurudisha matusi kwa mtumishi wa Mungu. Nikaja nikagundua kitu kimoja, ya kwamba si kila mtu apigaye simu kuja kuombewa anastahili kuombewa. Si kila mtu anayepiga simu kuja kuomba ushauri anastahili kupewa ushauri. Haleluya, haleluya Bwana. Si kila mtu. Kuna wengine lazima before wapate ushauri, before waombewe, waokoke kwanza. Maana pasipokuwa wokovu ndani yao, Mungu anaweza akajibu maombi kama mtumishi wa Mungu ameomba, lakini watatenda machafu mbele za Mungu kwa sababu hawajaokoka. Watajifanya wapole wanapokuwa na shida, watajifanya watulivu wanapokuwa na shida, lakini shida inapoondolewa, Hawatamkumbuka Mungu wala mtumishi wa Mungu. Upendo ambao walikuwa wanaonyesha wakati wa shida, shida inapoondolewa unaondoka. Wanakuwa mtu akukwambia uongo, wanakuwa watu akukwambia matusi, wanakuwa watu akukutusi na kusema mambo yasiyofaa. Yote ni kwa sababu wokovu haumo ndani na upendo haumo ndani ya mtu. Sasa Biblia ikatuambia hivi, wapenzi na mpendane. Kama tunakuja kwa mtumishi wa Mungu, kama tunaenda kwa kanisa, kama tunaenda kwa familia, pasipokuwa upendo unaomaanisha sisi ni wafu mbele za Mungu. Jamani, jamani, wapenzi, Yohana analia. Yohana anatuambia na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Pendo halijatoka kwa shetani. Shetani hana pendo. Shetani ana mambo ya kuiga iga kama pendo. Ana mambo yanayofanana fanana kama pendo. Ana mambo yanayofanana fanana na hivyo. Lakini upendo na uhalisia wake watoka mbinguni. Na yeyote aliyekuwa ndani ya familia, na yeyote aliyekuwa ndani ya kanisa, anapoishi bila upendo, bila hali ya kuthamini mwingine, bila hali ya akajiona wewe yeye ni njanja, hadi mtu huyu, matendo hayo hayajatokana na Mungu. Maana Mungu wetu ni upendo. Akasema wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, latoka kwa Mungu. Kama hauna pendo ndani ya moyo wako, kama hauna hamu ya kuthamini mwingine kama ndani ya moyo wako, kama hauna mapenzi ya kumjali yeyote aliyekuwa mbele yako, na huku unatembea na Biblia, nataka nikwambie unajisumbua, unajiumiza. Maana pendo latoka mbinguni. Hili pendo latoka wapi? Mbinguni. Akasema hivi, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kila anayekuwa na upendo, si upendo kwa sababu una shida. Nataka niombe, nataka tufunge, mtumishi ufunga huko na mimi nafunga huko, lakini mashida yanapoishi unajawa kiburi. Shida zinapoishi, hata mtumishi wa Mungu akikupigia simu huitiki, hupokei, unamdharau, unamtusi, unamwahidi yasiyowezekana. Kwa sababu usijione wewe ni mjanja, bali kuna kitu ambacho umekikosa katika moyo, na ni hichi pendo la mbinguni. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kama huna pendo, hujajulikana mbinguni, hata uimbe kwaya, hata upige keyboard, hata urukeruke, hata ujinue jinue, hata ujivimbishe, pendo na lijae ndani ya mioyo yetu kama Wakristo wanaokuwa na mtazamo wa kwenda mbinguni. Yeyote aliyependa amezaliwa na Kristo, amezaliwa na Mungu. Naye sasa baada ya kuzaliwa na Mungu, kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kumpenda ndugu, kwa sababu ya kuwa na upendo, Biblia inasema amezaliwa na Mungu na amemjua Mungu. Nane akasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kama hujawa na upendo, hujamjua Mungu. Mungu ni upendo na tupendane. Tunafesi mambo makubwa kama watumishi. Naona kama mimi miaka michache nimefesi makubwa, na wengine huku wanaweza wakafesi makubwa, na wengine huku wanaweza wakafesi makubwa, lakini kitu kinachokuja kugundua tu ni hali ya watu kutokuwa na upendo. Tukiwa na upendo, waumini watakuwa sawa. Tukiwa na upendo, kanisa litasimama sawa. Tukiwa na upendo, mambo hayawezi yakaona, yani habari haziwezi zikaenda huko huko za uongo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Lakini upendo unakosa kwa wale wanaotuzunguka, kwa wale tunaocheka nao, Tunaoita brother in Christ, tunaoita sister in Christ, tunawaita huyu na yule, lakini ndo wazushi na waongo, ndo wazushi na waongo. Biblia ikasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Unajifunga kitambaa, unavaa koti na kuja kanisani, ndani hamna upendo. Mungu hakujui wala wewe mwenyewe haujamjua Mungu. Akasema hivi, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, na wale wanaoitwa ni watoto wake wanalazimika kupenda, wanalazimika kuonyesha upendo, wanalazimika kuonyesha hali ya utu. Kama hali ya utu, utu ule wa kibinadamu wa kiungu haumo tena ndani yako, umekufa tayari. Unaweza ukasema kama njanja, unaweza ukasema kwa elimu, unaweza ukasema kwa lugha kwa Kiingereza, unaweza ukasema kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kibembe, Kifaransa, Kiswahili, lakini hauna Mungu ndani yako. Upendo unapokaa ndani yako, unakuwa na Mungu ndani yako, unakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Acha tuangalie hili hapa. Akasema katika hili, tumalizie kwanza mstari wa 9. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Katika hili la kupendana pendana, hili jambo la upendo lilifanya Mungu kutupenda sisi tuliokuwa watenda maovu. Lilifanya Mungu kutujali sisi tuliokuwa waovu, wambea, walawiti, wazinzi, wabakaji, wachawi, wala nyama za watu, watembea uchi, watukanaji, wenye hasira. Mungu akafanya nini kwa sababu ya hili? Mungu akamtoa Yesu Kristo. Mungu akamtoa Yesu Kristo mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima. Sasa uzima unatokana sasa kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Kama nahubiri leo, kama unasikiliza mahubiri haya leo, kama unaishi na kuimba na kuhubiri na kufanya mambo mengine leo, ni kwa sababu kuna aliyekufa kwa ajili yako, kwa sababu kuna aliyekupenda. Na huyo aliyekupenda anaitwa nani? Mungu. Na Mungu ni nani? Ni pendo. Huyu anayekupenda ni pendo, na anataka kwa hiyo hiyo njia umweke ndani, pendo lidumu ndani yako. Haleluya! Pendo likae ndani ya moyo wako, pendo likae ndani ya akili yako, pendo lijae. Katika ili tutambua wewe ni Kristo, na katika ili tutambua wewe ni mwana wa Ibilisi. Haleluya. Hey, hey, katika ili kwa ukiwa una pendo tunajua wewe ni wa Ibilisi. Ukiwa unao upendo tunajua wewe ni wa Mungu, maana anakaa ndani yako. Mwenye upendo akumpenda mtu aweza akasema uongo kwa mtu, aweza akamdharau mwingine, aweza akamtusi mwingine, hawezi. Bali asiye na upendo anaweza akateta mwingine, anaweza akacheka mwingine, anaweza akafurahia mwingine kupata mabaya, kwa sababu upendo haumo ndani yake. Kwa sababu kwa lugha nyingine Mungu hayumo ndani yake. Akasema bali kwamba yeye alitupenda sisi, mstari wa 10. Ili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu. No. Sisi hatujawahi kumpenda Mungu zamani. Wakati sisi tunamtusi, wakati sisi tunamdharau, wakati sisi tunamcheka kwa njia zetu na matendo yetu yasiyokuwa sawa sawa, hapo ndipo upendo wa Mungu ulianza kuonekana kwetu, akatupenda. Na wewe penda anayekuchukia, penda anayekutusi, penda anayekudharau, penda anayekuuzi, penda, penda, penda. Maana ukiwa na pendo, Mungu adumu ndani yako. Ukiwa na pendo, Mungu akaa ndani yako. Haleluya. Reka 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 bokas. Resa resa. Haleluya. Bwana majeshi asema ya kwamba tubuni wanadamu. Oh, ralisa res. Haleluya. Unapopenda, si kwamba Tulipenda Mungu. Alitupenda wakati sisi ni kondoo waliotawanyika, kila mtu katika njia zake za upotofu. Upendo wa Baba ukaonekana, upendo wa Mungu ukawa kwetu. Haleluya. Akasema, hii ndilo pendo, si kwamba sisi tumempenda Mungu bonono, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Akamtuma Kristo awe kipatanisho kwa dhambi zetu. Dhambi zetu zilikuwa zinatutenga na Mungu. Mungu ni mtakatifu, hataki dhambi, hataki umbea, hataki uongo, hataki ugomvi. Sasa kwa ajili ya hiyo hawezi akakaa na sisi kwa sababu ya dhambi zetu, tukawa mbali na Mungu kwa sababu ya matendo yetu, tukawa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu akaona bado anahitaji ushirika wa mwanadamu na yeye, lakini ili mwanadamu apate ushirika na Mungu, ili mwanadamu apate nafasi nyingine tena kuishi na Mungu na kukaa mbinguni kwa Mungu, lazima kuwepo daraja la kuwapitisha wanadamu, na daraja hilo ni Yesu Kristo, na njia hiyo ni Yesu Kristo, na mlango huo ni Yesu Kristo, na upatanisho huyo ni Yesu Kristo. Sasa kila amwaminie Yesu, huyo anao uzima, na asiyemwamini Yesu huyo amepotea, maana hakupenda mwana pekee wa Mungu. Haleluya. Akasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Ikiwa Mungu wa mbinguni alitupenda sisi tuliokuwa wachafu mbele zake, na sisi sasa tunalazimika kupendana. Kanisa na kanisa tupendane, muumini na mchungaji tupendane, rafiki ndugu tupendane, ili huyu Yesu, huyu Mungu akae ndani yetu. Maana Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Upendo ni nini? Upendo ni Yesu Kristo. Unapokuwa na upendo, unakuwa na yeye. Upendo ni tunda la Roho. Linapokaa ndani yako, lazima mambo yabadilike. Lazima mtu aonekane mpya. Ni lazima uonekane wewe ni wa Yesu. Basi machache hayo, najua Mungu amekubariki kuhusu upendo. Tutaleta mengi kuhusu upendo, tutaleta mengi na kuadia mengi katika Tunda, katika Jumatano yetu. Tunaleta mengi ya upendo katika Jumatano yetu. Tunaleta mafunuo mengi kuhusu upendo na mafundisho mengi kuhusu upendo. Basi Mungu akubariki wewe unatutazama na kushukuru.
Jumatano yetu.